Na mtazamaji, tukielekea sasa huko Busia, ni kuwa wanakabiliwa na changamoto la kiuchumi kufuatia mafuriko yaliyoathiri sekta za kiuchumi katika eneo hilo. Naibu Gavana Moses Mulomi amesema kilimo, elimu na miundo msingi zimeathirika zaidi, huku kaunti hiyo ikikabiliana na mafuriko mabaya zaidi kuwahi kukumba eneo hilo. Simon Achola na taarifa kamili.
Maji katika mto Nzoia yanakwenda kwa kasi huku yakiharibu kila kitu katika nyanda za chini za eneo la Budalangi. Madaraja, mashamba za mimea na hata binadamu hawajasazwa.
Unajua tumepoteza watu, nafikiri ile ripoti tulipata ya kwanza walikuwa watu wawili ambao walikuwa wamefariki kulingana na maji kuja upesi. Tumeshukuru vijana wa sehemu hii wale ambao wako na boats wametumia muda mrefu, na hawa viongozi wamechukua time yao na rasilimali kuhakikisha kwamba boats zinazunguka zikichukua watu.
Hata hivyo, ni katika eneo la Budalangi ndio ukubwa wa uharibifu wa mafuriko hayo unaonekana. Naibu wa gavana wa Busia Moses Mulomi anakadiria hasara ya kuwa mabilioni ya pesa.
Ni kiasi kikubwa sana. Mabarabara zetu zote tangu mvua ianze zimeharibika kiasi. Tulikuwa tumeanza kuzitengeneza, lakini kwa upande huu ambao umefunikwa na maji ni vigumu saa hii. Mahospitali yetu karibu 4 saa hii ziko chini ya maji, haziwezi kuhudumia yoyote na zitataka pengine kujengwa tena na kukarabatiwa wakati tutarudi. Kwa hivyo mashule kwa hizo sehemu ambazo ni za chini karibu zote zitahitaji usaidizi mkubwa.
Takriban shule zote katika eneo hilo zimefurika maji, mashamba ya mpunga pamoja na mashine ya mpunga zote zikiharibiwa na mafuriko.
Ikiwa ni mchele ambayo ilikuwa iko kwa kiwango tofauti tofauti na mingi yake ilikuwa inakaribia kuvunwa, hiyo yote ni hasara. That is more than 200, nearly 200 or so million shillings worth of damage. Kwa hivyo saa hii watu wetu wa emergency wanaendelea ku assess. Tutaweza kutoa ripoti kamilifu baadaye kuonyesha ni kiasi gani ya maharibifu ambayo tumepata.
Mafuriko hayo pia yaliharibu madaraja pamoja na barabara na kufanya jitihada za kufungua njia katika eneo hilo kuambulia patupu. Inakadiriwa familia 40,000 zimeathiriwa na mafuriko katika eneo la Budalangi. Achola Simon nikiripoti Darubini ya Channel 1 kutoka kaunti ya Busia.